Salum.
Sasa nataka tuongee kimichezo leo bwana. Imebakia ni masaa machache, dakika chache na sekunde chache kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Al Masry. Naweza nikasema ni mchezo wa kisasi kwa sababu mara ya mwisho mmetoka kupoteza kwa bao 2 kwa mtungi. Sasa tutegemee leo atakuwa matokeo ya design gani? Mmejipanga?
Nimesema hivi mpira dakika 90, lakini leo tumejipanga kwa ushindi. Na ushindi sio kumfunga, tunamuondoa katika mashindano leo Mwarabu. Hataki, tunamuondoa katika mashindano. Hataki asitake, huo usiku uwe mchana, Mwarabu anang'oka leo.
Leo.
Leo hii mapema tu.
Unajiamini nani mpaka kusema nangoka?
Najiamini tu, timu yangu siku tumekosa magoli. Bahati mbaya kitu tumeshambulia vizuri na hapa sisi tuko nyumbani na wako nyumbani, sisi tuna aina chochote tunashinda leo.
Al Masry hawa.
Hawa hao unajua wewe ndio hao.
Mara ya kwanza pia mlikuwa mnaongea hivyo kwamba leo huyu lazima atoke, hii tunavuka nini, lakini mwisho wa siku mkala chuma mbili mkatulia. Mmeanza huko.
Tunaongea hivyo kwa sababu tuko wale wako nyumbani. Na nyumbani tumewashambulia sana. Hii bahati kosea kwetu. Tumewashambulia, tumekosa magoli, wachezaji kidogo walikopo hako vizuri zaidi. Lakini sasa hivi tuko nyumbani, tuna kila kitu chetu tunacho. Wale wataki wasitaki tunawatoa katika mashindano leo.
Kumbuke kwamba hapo mnatakiwa mshinde magoli matatu.
Hivi kwetu sisi sio tatizo. Haya magoli matatu, magoli mapema. Kwanza mpaka dakika 15 tushapiga goli mbili tayari. Mpaka dakika 15 tushapiga goli mbili tayari.
Kwa kikosi gani? Kwa kikosi
Kwa kikosi hiko cha Simba mpaka dakika 15 tushapiga goli mbili wale. Dakika 15.
wewe unasema
Tushapiga goli mbili. Na utakuja uniulizie tena hapa hapa. Ala usina wasiwasi. Hiyo nakuhakikishia. Mapema tu, mapema tu.
Simba hii na
Simba hii unaiona wewe ya Mangungu. Ndio hii tunafunga leo hao. Bila tatizo. Tunaingia finali.
katika mchezo huu kuna baadhi ya wachambuzi niliongea nao walisema kwamba huu mchezo ambao marudiano kwa nyinyi dhidi ya Al Masry, alisema kwamba sasa hivi ni muda sahihi wa nyie kwenda kucheza kama Yanga, mfuate mfumo unaocheza Yanga ndio mtatoboa, mnaweza mkafuzu.
Sisi mchezo wa hatuwigi mchezo wa Yanga. Tunacheza mfumo wa mwalimu wetu wa Simba Sports Club aliyofundisha wachezaji wetu. Basi.
Nyie mnaamini katika kikosi chako, unaamini?
Bila tatizo, kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, tuko vizuri sana. Tuko vizuri. Kuongoza na mwalimu na benchi la ufundi lote la Simba liko vizuri, hatuna tatizo lote.
Tegemee leo Ateba aanze leo.
Nani?
Unatamani leo Ateba aanze? Kwa kile alichokifanya mara
Mimi sina alivaa siku ile siku ile, lakini leo nyingine Ateba anaweza kaanza na kashinda leo. Anaweza kaanza na kashinda leo.
unasema wengi hawamtaki.
Hamtaki wao sasa, lakini sisi tunasema hivi Ateba mchezaji mzuri, ana uwezo, ile imetokea mpira tu. Hata binadamu usiku ukiamka, unaamka kivingine, unalala kivingine, haina tatizo.
Vipi saa mkitolewa? Vipi mkitolewa?
Hatuwezi kutolewa sisi. Kutolewa hatuwezi kutolewa. Sio kumfunga, leo tunamuondoa Mwarabu. Je, kumfunga unaweza kumfunga goli mbili, goli moja, lakini tunamuondoa katika mashindano leo Mwarabu.
Ndio imetokea wa.
Haiwezekani hilo.
Magoli matatu sio mchezo
Nakwambia hivi haiwezekani, magoli matatu ni madogo sana.
kwenu nyie.
Kwa sisi magoli matatu ni madogo. Shampiga mtu goli 4, goli 5 hapo. Tatizo wala sio tatizo hilo.
Hata jana kocha wa Al Masry wakati anazungumza alisema kwamba amekuja hapa nchini Tanzania lakini anawajua Simba kwanza, wana mashabiki wengi na pia umejipanga vyema kwa sababu hapa ni nyumbani na sisi pia tumejipanga vyema, na maana leo ubaya ubwela pia upo kwao na wao pia wamejiandaa.
Kama mwalimu anapaswa kuongea hivyo. Sababu mwalimu hawezi kusema mimi nitakuja kufungwa. Au mwalimu anataka kufanya, mwalimu anasema mimi ndio kujipanga, mimi ndivyo lolote. Baadaye ikitokea kashatolewa ndo tutaongea mambo mengine. Lakini sina shaka aina yote.
Hauna shaka.
Sina shaka aina yote. Mimi niko vizuri tu.
Unajua kilichotokea unakijua kwanza jana? Unajua jana kilitokea kitu gani?
Kivipi? Sijakuelewa bado.
Jana unajua kimetokea kitu gani?
Kilitokea jana kielewa.
Jana bwana kuna kitu kimetokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati Waarabu wakiwa wanaingia pale, kuna kitu wamekutana navyo pale njiani.
Wamekiona uwanjani mlangoni. Wakahama mlango utoke kwenda kucheza katika kuingia kitu kingine.
Sasa inaonyesha ishara gani? Mshaanza kufanya ubaya ubwela tayari?
Hilo jambo la kawaida. Unajua katika maisha hata mtu anaweza kuteka ngumi na kupigana sio unampiga. Lakini kuna ujanja fulani unatumia tu na uchawi haonekani hadharani.
Wewe unataka kusema nyie mshafanya ujanja ujanja fulani.
Hakuna uchawi haonekani hadharani. Uchawi utakufanya kufanya uchawi. Hata kama kulogwa wewe, unaweza ukalogwa lakini hujui kama nimelogwa hujalogwa.
Unajuaje labda kama wakati mnatia vitu labda mmeji nini?
Hiyo imani tu ya vitisho vya watu wengine kawaida. Hiyo unaweza kuwekea tu bwana ukasha hivi hivi ukashinda. Toka mlango huu unaweza kufanya mlango huu ya kawaida tu kwetu sisi.
Waarabu wanaelewa sana hivyo vitu, ndio maana mpaka walivyoona wakasema ngoja tuame.
Usione jina Mwarabu. Mwarabu kama Mwarabu. Unaweza kama Mwarabu huyu anajua hivi, Mwarabu hajui lolote. Lakini sisi wale Waarabu wetu tushawajua, tushaamudu kama wake zetu sisi. Hatuna tatizo nao. Kama wake zetu tu.
Mmeamudu.
Na bila tatizo lolote.
Wewe kinaga
Bila tatizo lolote. Hatuna shaka aina yoyote. Si Mwarabu atake tunamuoa katika mashindano.
yaani mchezo mmoja umetoka kupoteza sasa hivi mnasema mmeamudu.
Na kwamba hivi tumeamudu sababu tumecheza kwa vipi? Umeona eh? Tumecheza mpira, tumeonyesha mpira. Mistake ya kawaida, matokeo ya mpira ndio hayo yameonekana, basi.
Lakini sasa sisi tumekuja nyumbani, watake wasitake, mchana mapema tunawatoa katika mashindano haya.
Sasa leo ndio mkitolewa sasa mtakuwa na hali gani nyinyi wana Simba?
Hali ya kawaida kutolewa hatuwezi kurudia tena. Hatutaweza kutolewa na Waarabu. Waarabu leo watake wasitake wanaondoka katika mashindano. Hala shaka bila tatizo.
Baga ubaga. Yenyewe mvua.
Nakwambia wewe jua ile mvua anatoka katika mashindano. Waarabu hao mnajua nyie. Najua Waarabu wamepokelewa na Yanga, mnawasaidia Yanga mimi ndio zote, lakini Yanga mwenyewe jambo lake mwenyewe inamshindwa. Hataweza jambo sisi. Hata aliweza.
Waarabu na Yanga wanaupata fulani.
Si mpira ulivyo, mpira uje Afrika ndio ulivyo. Akija mgeni mwenyeji apone. Sasa basi haina tatizo, kaja ile pale kampokea, atamsaidia vyote, lakini hana uwezo wa kumsaidia yule pale. Mwenyewe kwake anashindwa.
Sasa kwa upande wako unatamani magoli pale umpige goli ngapi? Maana mmepigwa goli mbili, nyewe mnatamani mpige ngapi?
Mimi zozote nataka magoli 10 tutampiga, lakini leo nafungwa tu. Hata goli 10 haikaa vibaya, tunamtandamiza tu. Bila shaka.
Haikaba.
Hana bila shaka lolote. Haina shaka aina yote.
Lazima afe.
Lazima afe leo. Lazima afe bila tatizo.
Shukrani sana.
Bila tatizo lolote.
Leo Simba naondoka ondoka.
Simba leo anaaga mashindano. Na kwa nini nakwambia anaaga mashindano? Ngoja taratibu. Sababu ziko nyingi. Simba hana wachezaji wazoefu na michuano hii. Umenielewa? Jambo la pili, Simba hawezi kucheza kitimu. Wachezaji wanacheza individual performance yake. Anataka kuonyesha uwezo wake, sio kuibeba timu kwenda hatua inayofuata. Umenielewa? Hicho ndio sababu ambazo zitapelekea. Ya tatu, unataka kwamba sababu ya tatu iko wazi. Umenielewa? Kwamba ya kwanza nimekwambia hana wachezaji wazoefu. Sababu ya pili, wachezaji wanacheza kwa uwezo wao binafsi, sio kitimu. Umenielewa? Sababu ya tatu, tayari aggregate inamnyima. Aggregate ameshatanguliwa goli mbili. Ngoja tatu.
Kwa hiyo hiko ndio kitakachomfanya Simba asitoboe.
Simba
Hiko ndio kitakachomfanya.
kabisa. Na ndio maana nimewaambia. Umenielewa? Leo Mwarabu ana option hizi mbili, kushinda na kusale, kwake inambeba. Umenielewa? Na Simba akitaka fuzu ashinde goli ngapi? 3-0. Endapo Al Masry akipata goli, Simba anatakiwa awe na goli ngapi? 4. Je, nataka niwaulize wote watu wa Simba mko hapa, kutoka hatua ya makundi mpaka hapa, Simba kuna game yoyote ameshinda goli 3?
Ipo hii. Hebu tuambie.
Msimu huu au msimu mwingine?
Msimu huu makundi,
Msimu huu hapa.
Msimu huu au msimu na ipo
msimu huu
Ipi hiyo?
kwenye klabu huyo shirikisho kwenye makundi, nitajie nani?
Tripoli. Si goli tatu, goli tatu na Tripoli. Tripoli.
Tripoli alikuwa makundi.